Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la mahusiano. Ninakushauri kama ukufuatilia vipindi vilivyopita ufanye hivyo. Hili ni somo la ni darasa, ni kipindi cha tatu kwenye somo letu la kwanza la namna ya kumtambua mtu sahihi. Lakini pia ninakushauri ushare hizi video na watu ili waweze kujifunza. Na tulikuwa tunajifunza namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano, na tulisema tutajifunza kwa namna ya maswali, na tutakuwa na makundi matatu ya maswali: maswali ya msingi, maswali ya thamani na maswali ya kusudi. Na kwenye vipindi viwili vilivyopita tumeanza kuyaangalia maswali ya msingi. Maswali ya msingi, nikasema swali la kwanza la msingi, je, Mungu anayaridhia hayo mahusiano? Na unajuaje Mungu anayaridhia? Fuatilia, angalia dhamiri yako. Lakini pia je, mnahusiana kwa namna ya ucha Mungu? Nilielezea kidogo kuhusiana na kumcha Mungu, na nimeandika kitabu kidogo kinaitwa Roho ya Kumcha Bwana. Hii kitabu kinaweza kukupa upana ili uweze kuwa na maisha ya ucha Mungu. Kama ukihitaji unaweza ukaniandikia tu ujumbe kwenye namba yangu ya simu ambayo pia inapatikana pia kwenye matangazo, kwenye kuna message zinapita hapo juu ya screen, na kuna namba ya simu unaweza kuniandikia WhatsApp na nitakusaidia namna ya kukipata. Actually hii kitabu kinapatikana pia bure soft copy. Hard copy kinauzwa, lakini soft copy ni free. Kwa hiyo unaweza ukakipata ukifuata tu maelekezo yanayopita hapo mbele ya screen yako. Na nikasema pia unajuaje ya kwamba mahusiano hayo Mungu anayaridhia? Nikasema unao ujasiri mbele za Mungu unapokuwa naye huyo mtu, mnapokuwa pamoja, unasikiaje? Una ujasiri? Kuna watu hawana ujasiri hata wa kuomba. Kuna watu hawana ujasiri hata wa kusema Bwana asifiwe akiwa na mtu fulani. Ukiwa na mtu huwezi kusema hata Bwana asifiwe. Mtu akikupigia simu anakusalimia Bwana Yesu asifiwe. Ah, salama tu, mnaendeleaje? Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu uko na mtu fulani, hauna ujasiri wa kumsema Mungu wako, hauna ujasiri mbele za Mungu wako. Usikubali mtu yoyote akakuondolea ujasiri wako mbele za Mungu. Mungu ni Mungu ambaye tunapaswa kuwa proud of, tunapaswa kujivunia kuwa naye, na usikubali kwa gharama yoyote mtu akakunyonya ujasiri wako. Usikubali kuhusiana na watu ambao wanakunyonya ujasiri wako mbele za Mungu. Usikubali kabisa kuhusiana na mtu, kuhusiana aina fulani ya mahusiano ambayo inakufanya inakunyonya, huwezi tena, unaenda kuomba, unakosa ujasiri wa kuomba, unakosa ujasiri wa kufunga, umekutana na changamoto, unakosa ujasiri wa kuikabili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna unavyo husiana. Usikubali kabisa hilo jambo. Na nilikuacha na swali kwenye kipindi kilichopita ambalo ni swali la pili la maswali ya kusudi, maswali ya msingi. Swali la pili la maswali ya msingi. Je, watu unawaheshimu wanayaridhia hayo mahusiano? Watu unawaheshimu wanayaridhia hayo mahusiano? Na hili ni swali ambalo unapaswa kujiuliza mwenyewe. Watu unawaheshimu, jaribu kupiga picha uko wewe na huyo mtu mnayehusiana naye, alafu jaribu kuwaleta watu unawaheshimu, watu wote unawaheshimu, watu unawaheshimu, alafu jaribu kufikiria unapata kibali chao. Na naposema kuridhia namaanisha approval. Do they approve your relationship? Wanakupa approve, wanakupa kibali chao kwamba endelea mtoto wetu, endelea na hayo mahusiano. Watu walio juu yako wakipata nafasi ya kuyajua hayo mahusiano na namna mnavyohusiana, na nimesema mambo mawili, wakipata nafasi wa kuyajua mahusiano na namna mnavyohusiana, kwa sababu kuna wengine mtu anayemheshimu akipata nafasi ya kuyajua hayo mahusiano hana shida, anaona yule ni mtu tu, ni mtu mzuri, ni mahusiano mazuri. Lakini akipata nafasi ya kujua namna mnavyohusiana anaanza kupata shida, kwa sababu kuna watu anahusiana na mtu ambaye ni kama ni mtu sahihi, lakini si kwa namna sahihi. Sasa watu unaowaridhia ukiwapatia hiyo nafasi Ya kuyajua hayo mahusiano na namna mnavyohusiana, watakuridhia? Watakuruhusu? Kila mtu anao watu ambao anawaheshimu. Kila mtu anao watu ambao wana nafasi juu yake. Sasa hao wenye nafasi juu yako, hao unaowaheshimu, je, wakipata nafasi watakuridhia? Watakuridhia? Mfano wa watu ambao unawaheshimu ni watu kama wazazi. Wazazi wako ni watu ambao unawaheshimu. Walezi, kama labda una wazazi wamefariki, walezi, watu waliokulea ni watu ambao unawaheshimu. Watu kama walezi wa kiroho, wazazi wa kiroho ni watu ambao unaheshimu. Mchungaji wako ninajua ni mtu ambaye pia unamheshimu mchungaji wako. Wale ambao unawaita mentor, huyu ndio mentor wangu, huyu ndio mwalimu wangu wa neno la Mungu, yaani huyu amenisaidia sana kwenye neno la Mungu, na unampa hiyo nafasi. Je, huyo mtu akijua hayo mahusiano, kwa sababu watu wengi tumekuwa mafundi wa kuyaficha mahusiano yetu kwa watu ambao tunawaheshimu. Unajua kabisa kwa namna ambavyo huyu ninamheshimu na namna ambavyo tunafahamiana, ananijua, hii style ya mahusiano niifiche tu mbele yake. Lakini ukweli ni kwamba unajidanganya wewe mwenyewe. Lakini ni swali la muhimu sana ujiulize mwenyewe, je, hivi yule mtu ambaye ninamheshimu akipata nafasi ya kuyajua ya mahusiano atakuwa na comment gani? Ataniridhia? Atanipa approval? Ukiyafunua hayo mahusiano kwa wazi na namna ambavyo unahusiana, je, watu unawaheshimu wataachilia baraka zao? Ukichukua ukampelekea baba yako mzazi, ukamfunulia hayo mahusiano, mama yako mzazi, walezi wako, ukayafunua kabisa into details kwamba huyu mtu tulianza naye hivi, tunakutanaga mahali fulani, tunaongeaga hivi, tunachatigi ujinga huu, na hivyo vitu vyote ukavipeleka mbele za baba au mbele za mama, mbele za wazazi. Je, wataachilia baraka zao? Watasema mwanetu, yani tunakubariki, kaendelee kabisa binti yetu na huyo kijana, kaendelee kabisa kijana wetu na huyo binti. Wataachilia baraka zako au hawataachilia baraka zao? Wale ambao wanakuwazia mema wakijua wataachilia baraka zao kwako au watakuzuia. Unajua kuna kitu cha ajabu sana. Kuna watu ambao wamekuwa wana, Biblia inasema hivi kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 anasema hivi, lakini ndugu zangu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu, mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Kuna kitu cha ajabu sana kinaendelea kwenye ulimwengu wa mahusiano. Unakuta kuna binti ambaye amelelewa na mzazi mmoja au hata wazazi wawili ambao tangu mdogo wamekuwa wanajitaabisha sana kwa ajili yake. Yeye mwenyewe ni shahidi namna ambavyo hiyo ada ilivyokuwa ngumu kupatikana, namna ambavyo walikuwa wanaishi, namna ambavyo walijisacrifice, wakati mwingine hata wadogo zake wakakosa vitu fulani, wao wazazi wenyewe wakajinyima mahitaji yao ili aka katoto kasome, ili aka katoto kakue. Kwa unajua kwa kabisa hawa, huyu amejitaabisha kwa ajili yangu. Alafu ako ka binti au ka kijana kamekuwa kamefika chuo au level fulani, kamekuwa kamebalee, kamevunja ungo, kamekuwa kamtu kazima, kanakutana na vijana au na binti. Alafu wakati kanakutana na yule binti anakataka kwenye mahusiano au kijana anakataka kwenye mahusiano, kanasahau kabisa waliojitaabisha kwa ajili yake. Yaani unakuta binti anamuwaza kijana tu, anasahau kabisa kuna mama ambaye alikuwa halali kwa ajili yake. Kuna mtu ambaye alikuwa anajitaabisha na hata sasa anajitaabisha kwa ajili yake. Wakati anamruhusu aende chuo alikuwa anahangaika moyoni, sijui binti yangu ataenda salama, sijui atarudi na elimu, sijui ndo atarudi tu na mimba, sijui ndo atarudi labda na ukimwi, sijui atapita salama. Mungu wangu, Mungu msaidie. Kuna mtu halali kwa ajili yako, kuna mtu anajitaabisha kwa ajili yako. Lakini wakati unafanya maamuzi yako ya mahusiano, wakati unafanya maamuzi yako ya nani uende naye kwenye maisha yako, unamsahau kabisa mzazi wako, unamsahau kabisa mchungaji wako, unamsahau kabisa baba yako, unasahau kabisa mama yako, unawasahau kabisa. Hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Biblia inasema tunataka muwatambue wale ambao wanajitaabisha kwa ajili yenu. Usimpuuze.
Mtu anayejitaabisha kwa ajili yenu. Anasema na kuwasimamia ninyi katika Bwana. Usimpuuze mtu ambaye amekuwa anajitaabisha kukutakia mema. Usimpuuze kabisa. Usipuuze mafundisho yao. Usipuuze, usiwapuuze, kwa sababu kweli ni kwamba wana nafasi ya kuona na kufanya kitu kwenye maisha yao. Anaposema kuwatambua, kitu cha kwanza anachomaanisha hasa kuwatambua, anamaanisha kuwapa nafasi ndani ya moyo wako. Kuwapa nafasi ndani ya moyo wako. Anaposema ndugu zangu, tunataka muwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu. Kumtambua maanake ni kumpa nafasi ndani ya moyo wako. Usimnyime nafasi kwenye moyo wako. Usimpe tu nafasi huyo kijana ambaye umekutana naye miaka 20 mbele, miaka 25 mbele, 30 mbele. Usisahau kuna mtu ambaye tangu ukiwa kadogo anahangaika na wewe, umeumwa anakimbia kimbia na wewe, amekuwa anateseka na wewe hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Usimnyime hiyo nafasi kwenye moyo wako. Unajua vijana wengi ikishafika saa ya mahusiano wanaondoa kila mtu moyoni. Anasahau huyu mtu ana baba, anasahau kama ana mama, anasahau kama ana kaka, anasahau kama ana dada, anasahau kama ana wachungaji wanamchunga. Hawafiki, yani wanakuwa very selfish. Ndio maana mtu mwingine ana ndugu hao wote, ana watu hao wote ambao wanajitaabisha kwa ajili yake, lakini ikifika amefika labda umri fulani, ameingia kwenye mahusiano, alafu yule kijana labda amemkosea, amemtenda, huyu mtu anaenda anajiua. Kuna watu wamefanya hivyo. Huyu mtu anajinyonga, anajiua kwa sababu kuna mtu mmoja tu amemkosea, amemtenda kwenye mahusiano, na mtu anajinyonga. Sasa jaribu kuangalia huyu mtu anayejiua amewakatili watu wangapi? Kuna watu ambao wamehangaika naye. Kuna mtu amehangaika naye tangu akiwa tumboni mwa mama yake, amembeba miezi 9 anateseka, amehangaika kumzaa, amekalea tangu katoto, vingine vinasumbua wakati vinakuwa, amehangaika kumsomesha. Alafu mtu anafika chuo, anafika level fulani kubwa, anakutana na kijana, anatoa wote, anafuta wote moyoni, anafuta kaka, anafuta dada, anafuta ndugu wote, anafuta wachungaji, anafuta wote, anabakiza kijana mmoja moyoni na anampa moyo wote. Alafu kiasi ambacho huyu mtu akimtenda, huyu anajua, maana yake huyu mtu ni selfish. Anasahau maumivu ambayo atamwachia mama yake, maumivu ambayo ataachia ndugu zake, maumivu ambayo ataachia wazazi wake, ataachia walezi wake, ataachia watu ambao walikuwa wanamlea. Kwa moja ya kitu muhimu sana kwenye mahusiano, usije ukafikiri ulimwengu wako wa mahusiano ni ulimwengu wa kwako na huyo mtu peke yake. Usiwatoe watu wengine nje. Usimtoe yule ambaye alijitaabisha kwenye maisha yako. Mtu yote aliyetaabika na maisha yako, usimnyime nafasi, usimnyime nafasi. Anaposema kumtambua, maana yake ni kumpa nafasi katika moyo wako. Usiwanyime nafasi au katika moyo wako. Lakini pia anaposema kutambua ni kuyapa nafasi malezi na mafundisho yao kwenye maamuzi yako ya mahusiano. Na hapa nataka nisisitize kidogo. Uyape nafasi malezi na mafundisho ya wale ambao wamekuwa wanajitaabisha kwa ajili yako kwenye maamuzi yako ya mahusiano. Inawezekana usipate nafasi, wasipate nafasi ya kuambiwa. Inawezekana una ujasiri wa kuambia huyo mtu unayehusiana naye na kuwapa details za namna mnavyohusiana. Inawezekana kabisa hakuna huo ujasiri wa kufanya hivyo. Lakini wewe mwenyewe hata kama hujawaambia, kwa sababu inawezekana wasipate hiyo nafasi kwa maana ya kwamba umewaambia ukawaelezea kila kitu kiasi ambacho atakwambia binti yetu, kijana wetu, endelea na haya mahusiano au usiendelee na haya mahusiano. Lakini wewe unajua malezi yao, unajua baba yako alikuleaje, unajua mama yako alikuleaje, unajua mchungaji wako anakuleaje, unajua baba yako wa kiroho ambao unamuita baba, unajua mafundisho yake, umekuwa unasikiliza mafundisho yake. Kwa mfano mimi binafsi nina mafundisho mengi ya mahusiano. Unajua kama ni mtu labda umefuatilia hayo mafundisho, unajua wale unaoita mentors wako kwenye eneo la mahusiano, unajua mafundisho yao. Biblia inasema kuwatambua inamaanisha ya kwamba uyape nafasi hayo mafundisho. Yape nafasi malezi ya mama yako. Malezi ya mama yako unayajua.
Mama yako ukiapa yale nafasi malezi aliyokulea mama yako, unaona mama yako anakuruhusu uendelee na huyo kijana. Unaona kweli mama yako anakuruhusu uendelee na huyo binti. Unaona kweli mama yako anakuruhusu muhusiane kwa namna hiyo. Ukiapa nafasi malezi ya mchungaji wako, unaona kweli mchungaji wako akikuruhusu. Unaona kweli walimu wako, mentors wako wanakuruhusu uendelee. Lazima uwape nafasi hao wanaojitaabisha, uwape nafasi kwa maamuzi yako. Wakati unaamua kuendelea na mtu, usiamue kwa hisia zako peke yako. Hakikisha unaamua pia pamoja na malezi yao. Hakikisha unaamua pia ukiwa unafikiria. Kuwatambua na maana yake unaona approval yao. Anaposema nataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu, maana yake wakati unafanya maamuzi, anza kuangalia pia ruhusa yao. Ninaona ruhusa. Inawezekana sasa hivi kwa sababu uko huru, uko mahali ambako hawakuzuii, lakini unajua kabisa hivi ningekuwa hapa, ningekuwa nyumbani naishi kwa baba na mama, leo nisingeruhusiwa kwenda muda huu kuonana na yule kijana. Lakini kwa sababu uko peke yako, unapuuza malezi yao, unapuuza maelekezo yao, na wengi wanajikuta kwenye matatizo kwa sababu wanapuuza vile vitu ambavyo vimewalea. Mtu ambaye alijitaabisha kwa ajili yako, mtu ambaye alijitaabisha kwa ajili yako, ukimpuuzia malezi yake, unaweza ukajikuta umeingia kwenye shida kwenye eneo la mahusiano. Na hilo lilikuwa ni swali la pili la katika yale maswali matatu ya msingi. Nataka niliongelee swali la tatu kidogo, au nikupatie swali la tatu, alafu tutakapokuja tena tutaingia katika hili kwa undani zaidi. Je, roho yako inayaridhia hayo mahusiano na namna mnavyohusiana? Roho yako inayaridhia hayo mahusiano na namna mnavyohusiana? Roho yako ndani inayaridhia hayo mahusiano na namna mnavyohusiana? Hilo ni swali la tatu ambalo nataka nikuache nalo. Nitakapokuja tutaangalia kwa undani, lakini kwa sasa anza kutafakari, hivi kweli roho yangu inasemaje? Usipuuze sauti ya roho yako. Roho yangu inasemaje kuhusiana na huyu kijana? Roho yangu inasemaje? Na unaweza ukipata nafasi unaweza ukakaa ukatulia mwenyewe, kwa sababu hiyo ni namna pia rahisi ya kusikiliza roho yako. Unaweza ukakaa ukajitenga kabisa, hakikisha unaondoa distractions, alafu unaondoa hisia zozote ulizonazo na huyo mtu, alafu unatulia kabisa, unamwambia Roho Mtakatifu, nisaidie kuijua sauti ya roho yangu, nisaidie kusikia. Alafu unaangalia hivi roho yangu inasemaje, inasema nini kuhusiana na yule kijana. Unaweza ukaandika, uka note down kwamba roho yangu inaniambia hivi, inaniambia hivi, inaniambia hivi. Usipuuze sauti ya roho yako, kwa sababu roho yako inayo nafasi katika kukusaidia kuhusiana kwa usahihi. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Hii kitu ambacho tunajifunza kinapatikana kwenye kitabu hiki, namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano. Kama unahitaji kitabu, unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana pale. Ukituma message WhatsApp, kuna namba zinapita hapo kwenye screen, namba ya WhatsApp. Ukituma message ukasema nahitaji kitabu cha mahusiano, na ukiniambia mahali ulipo nitakueleza namna ya kukipata. Lakini ninaamini Mungu atatusaidia ndani ya muda mfupi hivi vitabu vyote vitakuwa vinapatikana digital. Kuna kitu inaitwa digital library. Ninaamini ndani ya muda mfupi vitakuwa vinapatikana vyote kwa unafuu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata cha darasa la mahusiano. Usiache kulike na kusubscribe ili wakati mwingine iwe rahisi kufuatilia. Ubarikiwe, asante.